Ambao kwa jina tutauita Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utauita utendaji. Bwana ama utendaji katika Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utendaji ama baraka za Mungu zinakaa ndani ya utendaji. Tuko pamoja?
Amen.
Baraka za Mungu zinakaa ndani ya utendaji.
Utendaji.
Na Biblia kazi yake ni kutusaidia ya kwamba tupate kujua neno la Mungu linatuongoza kujua wapi watu walifeli na wapi watu walifanya vizuri. Mungu alikuwa amekusudia nini? Siku zote neno la Mungu linasema, Mungu anasema ya kwamba maana ninajua mawazo ninao wawazia. Kuna mawazo ya Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mawazo ya Mungu ni kwenda mbali. Mawazo ya Mungu ni kukupeleka katika hatima. Mawazo ya Mungu ni Mungu anataka ukafanikiwe. Mawazo ya Mungu ni Mungu anataka ukaishi siku zenye heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja nilipokuwa nikisoma maandiko na nikaona kitu kimoja ambacho nilibaki na maswali. Nilibaki na maswali na nikataka kujua kwa nini watu hawa. Hebu fungua nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Amen.
Katika Kumbukumbu la Torati, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbukumbu la Torati ule mlango wa kwanza, ukiangalia mstari wa pili na wa tatu unasema nini?
Amen. Amen. Ni mwendo wa miaka
Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea.
ni. Amen.
Ehe,
Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote uliyopewa na Bwana ya kuamuru.
ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu turuke tu mstari wa 6, wa 7 na wa 8.
6. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlipokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima.
Soma 8 kwa ajili ya wakati wetu.
8. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba unisikize vizuri kidogo, nilegeze tu bezi kidogo mzee. Ala, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hawa watu walitoka Misri. Haleluya.
Amen.
Wakatoka Misri wakaenda katika nchi ya kupumzika. Biblia inasema wakawa wanaenda Kanaani, wa nchi iliyojaa maziwa, iliyojaa asali. Mungu ameona yale mateso ambao wamekuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Bwana yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameyaona yale mateso tosha ambao wamekuwa nayo, wamekuwa kwenye mateso kipindi kirefu. Mungu akaambia Musa, nenda toa watu wangu katika kwa Farao, wapeleke katika nchi. Nimeyaona mateso yao, nimeona maumivu yao, nimeona jinsi wameumia. Sasa nataka niweze kutimiza ahadi yangu niliyoagana na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu ana ahadi ambayo aliweza kuahidiana na Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niweke kwa magoti. Ahadi ambao waliweza kuahidiana na nani? Na Abrahamu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ahadi safi, ahadi ambao wameahidiana na Ibrahimu.
Kwa hivyo hata kuwakumbuka wana wa Israeli ni kwa sababu alikuwa amemwambia Abrahamu, watu wako watakwenda utumwani baada ya miaka 400 nitakuja kuwatoa. Kwa hivyo anawatoa Misri, anawapeleka kwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema hao watu wamechoka sana, wameumia sana. Kile mimi nataka safari yao iwe fupi. Bwana Yesu asifiwe. Soma mstari wa pili.
Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu.
Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebo.
Horebu.
Number 3.
Verse 3. Ikawa mwaka wa 40 mwezi.
Soma vizuri dada, maneno yasikike vizuri.
Ikawa mwaka wa 40
Ikawa mwaka wa 40
mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiruka tena mstari wa 6, sikia, nataka tuende pamoja.
6. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu,
Bwana Mungu wetu akatuambia huko Horebu,
akasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Bwana Mungu wetu akatuambia huko Horebu akasema mumekaa katika mlima huu yatosha.
7. Geukeni.
Nane, nane, nane.
8. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu.
Tazameni, nimewawekea nchi mbele yenu.
Ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia babu zenu, Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Ibrahimu, Isaka Na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tuweze kuona kitu. Hawa watu kwenye mind ya Mungu, kwenye mawazo ya Mungu, Mungu ametaka waingie wakapumzike, wakairithi nchi ambaye ameweka agano na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini ndani ya mawazo ya Mungu anataka watu hawa wakaimiliki ino nchi ndani ya siku 11.
Amen.
Yaani wakianza Monday mpaka ifike Monday nyingine ni siku 8, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu wakienda Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday watakuwa wamefika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kimoja, hawa watu wakafika mahali wakakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hata ikafika mwaka wa 40, yaani kitu ambayo alitakikana safari yao iwe ya wiki 2, imechukuliwa safari ya wiki 2 inakwenda miaka 40. Watoto wanazaliwa, wanaoa, wanaolewa, bado wakiwa safarini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikiangalia neno hili, Mungu akanikumbusha kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na wewe tunaweza kujiuliza, kwa nini watu hawa walipoteza muda? Ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kwenye mstari wa 3 na 4 utajisomea nyumbani, Biblia inasema walifika katika mlima ambao walifika mlima na vilima. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika wakaiona ile milima, wakaogopa kupanda kwenye hiyo milima, wakakaa, wakawa wanazunguka hilo eneo kwa muda wa miaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka 40 wanazunguka. Biblia inasema Bwana Mungu akashuka akamwambia, mlipozunguka mlima huu yatosha, shikeni njia muende katika nchi ambayo nilikwisha kuagana na baba yenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Muende mkafanya nini? Mkamiliki. Kile walihitajika wamiliki kimewachukua miaka 40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaanza kuona tatizo la watu hawa tunaweza kosa kuliona hata kwenye maisha yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini kiliwafanya wakarelax? Kwa sababu walipata peace, hawakuwa na matatizo. Matatizo yalikuwa ni madogo madogo ya kiu na maji, lakini walikuwa Mungu amekusudia waende wapate pumziko, wafike kwenye nchi ya ahadi, wafike kwenye hatima yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini watu hawa kilichowafanya, Bwana Yesu asifiwe, kinaweza kikawa hata sisi tukifanya bila kujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka imebebwa na utendaji. Baraka haijabebwa na kusikia tu na kuiacha pale. Hakuna muujiza unafanyika kwa msikiaji, muujiza unatendeka kwa anayetenda. Anayetenda anatenda nini? Analitenda neno la Mungu jinsi lilivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutenda ndipo kuna kupatia haki. Haki haiji kwa kusikia tu, bali kwa kutenda ulichokisikia. Ndiposa ukiangalia kitabu cha Yakobo 1:20 inasema ya kwamba basi iweni watendaji, si wasikiaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utendaji ndio penye gharama. Haleluya, tuko pamoja?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Yakobo,
Amen.
taenda tu haraka haraka, wewe kama ni kuandika andika, maana muda hatuna. 1:22 inasema nini?
Lakini iweni watendaji wa neno, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Eh? Ehe. Hali tukijidanganya nafsi zetu. Nafsi ukijidanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji. Hao watu, kuna kitu kimoja kinaweza kufanya tusizione baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kinaweza kufanya tusizione baraka za Mungu. Kinachotufanya tusione baraka za Mungu, tunapenda kuishi maisha ya imani, lakini si imani yenye matendo.
Amen.
Mimi naamini, wacha nikuambie, hata kama unaamini, hauwezi kuamini tu na ilete chakula kwa meza. Lazima uamke na ufanye. Na Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono.
Amen. Yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kaa ukasoma Biblia, ndege hawalimi wala hawapandi, lakini Baba huwalisha. Wale ni ndege, we si ndege. Halo, lazima ujue kuna nafasi ya utendaji. Usipotenda utakuwa maskini. Ambia mtu, usipotenda utakuwa maskini.
Usipotenda utakuwa maskini.
Na usidanganywe ya kwamba unaombea upako wa kutajirika, lakini tunakuombea upako wa kufanikiwa, ili kwa kila kitu unachokifanya Mungu akufanikishe.
Amen.
Sijui kama unaelewa.
Amen.
Tunakuombea upako wa kufanikisha kazi unayofanya ukafanikiwe, biashara unayofanya ukafanikiwe, Mungu akakupatia kibali.
Amen. Amen.
Kama una kazi, Mungu akakupe idea ya kutafuta hela. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama wewe unaishi kwa imani, na hapo ndio kanisa limepotea. Kanisa, sisi tunaishi kwa imani. Imani ni juu ya kile unafanya, ndio unaendeshwa na imani pale, na ile ni imani itaproduce muujiza wako, lakini imani bila Kudo nothing, hakuna kitu unafanya, ile imani yako itakuwa fake. Ambia neighbor, imani hiyo itakuwa fake. Na ndiposa unaliona leo kanisa limekuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wanataka tu imani, wanakaa kama ndege wa angani. Haleluya!
Amen.
Lakini maandiko, soma tena dada Josephine, Yakobo 1:22, soma hapa.
Lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji.
wala si wasikiaji. Amen.
Kuna watu hata wakiambiwa na bishop njoo kwa ibada ya maombi hataki kuja. Yeye tutakutana na huyo bishop Sunday. Halo,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni shahidi aliye mbinguni. Asubuhi saa 10 Mungu amenizungumzia jambo la ajabu tena kwa sauti kubwa. Saa 10 asubuhi nikashtuka, na niliposhtuka hata sikuja lala tena, nikajiandaa nikaja Morning Glory. Mungu akaniambia watu wengi hawapendi kufunga kwa sababu kufunga ni jambo la kiroho, na mtu anapofunga anapokea mamlaka ya kiroho ya kukabiliana na majitu. Mtu asiyefunga na kuomba anakuwa dhaifu kwenye ulimwengu wa rohoni. Tuko pamoja?
Amen.
Mkristo hata sio lazima ungojee maombi ya kutangazwa na bishop, tutafunga siku fulani. Lazima uwe na siku zako wewe ambao unataka kwenda mbali, una fast kwa ajili ya kujitengezea nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaniambia kufunga ni nguvu mtu anajitengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusikia kunajenga imani, kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchukua hatua ni njia ya kuzalisha muujiza. Tuko pamoja? Imani pamoja na matendo. Hata Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Ibrahimu, kama kuna mtu alikuwa na imani ni Ibrahimu. Na sisi kama wana wa Ibrahimu, akiwa yeye ni baba yetu wa imani, lazima tuige mfano wake. Aliishi maisha gani? Fungua kitabu hicho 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 cha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yakobo sasa soma mbili, ulikuwa umesoma moja, soma mlango wa pili.
Amen.
Yakobo anzia 20, 20.
Yakobo mlango wa pili mstari wa 20.
Aha.
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo
Ehe. Dada nenda koma ni koma, nataka niingie ni waelewe, lakini wataka kujua
wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai.
Ehe. Hebu nenda sasa na koma, anza tena.
Amen. Lakini wataka kujua
Lakini unataka kujua, hata sote si tunaiona kwa TV, tuifuate sote. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, si ndio?
Amen. Amen.
Kwamba imani pasipo matendo haizai. Tuko hapo eh?
Amen. Amen.
Imani ninaongea kuhusu utendaji. Penye utendaji ndipo panazaa muujiza. Kama hakuna utendaji, hakuna muujiza. Nikawa nafananisha na mtu ambaye anaenda kwa bafu, anafungua tapu yake na anakaa, maji anamwaika na anamaliza, anatoka na anavaa nguo anaenda. Ufanye hivyo hata mwezi mmoja bila kujisugua, bado utanuka na ulikuwa unaoga. Kweli uongo? Lazima ukiingia kwenye tapu ukifungua, lazima kuna kazi unaendeleza. Haleluya, ya kukuzurua.
Wengine hata wamekuwekea jiwe la kuzurua. Haleluya! Wakuta jirani kwanza nyumba za ploti 10. Mama amefunga tu kukaa na kuoshwa, lakini hatukuzurui, basi unatoka. Ukiendelea kufanya hivyo kwa miezi 6, hata we mwenyewe utaanza kuona matatizo. Tuko pamoja? Ndiposa mtu akienda, hata kuna watu wanatusaidia hapa, unawakuta njiani wanauza vifunzi. Vinaitwaje jamani? Nelson, vinaitwaje pastor? Hizi
Lakini wataka kujua
Lakini nataka ujue wewe mwanadamu usiye kitu, hey, usiye nini?
wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani kitu.
Kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Na Yesu amesema nimewaweka ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Yesu hajakuweka usizae, lazima uzae. Lazima wokovu wako uwavutie watu kwa staili ya maisha yako. Neema ya Mungu inaonekana, baraka za Mungu zinaonekana.
Amen.
Watu hawampapasi papasi Mungu wako, wanamuona Waisraeli.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mimi nataka nikwambie, matendo makuu ya Mungu yakionekana juu ya maisha yako, utaita watu kwa wokovu.
Amen.
Ehe, twende 21.
21.
Ehe.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Aha. Je, baba yetu Ibrahimu, ehe, sote kanisa twende kwa pamoja. 1 2 3. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa sababu ya matendo?
Amen.
Ehe. Hapo alipotoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu.
Toa.
Tosha. Kilichomhesabia Ibrahimu haki. Ngoja, nataka nirudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alimuita Abrahamu, maandiko anasema alipomwita Ibrahim akamwambia toka kwa jamaa zako katika nyumba ya baba yako nami nitakubariki. Maandiko anasema alipotoka alipokea nini? Ahadi. Sema ahadi.
Amen.
Muulize mwenzako, unajua mimi na wewe tuna ahadi mbele za Mungu. Kuna ahadi Mungu amekuahidi. Kila mtu aliyeokoka ana ahadi. Ana ahadi ya kuponywa, ana ahadi ya kujazwa na Roho, ana ahadi ya kuwekea wagonjwa mikono na wakapona. Hiyo si ya mabisho, hiyo si ya wachungaji, hiyo ni ya kila mwamini. Biblia imesema na ishara hizi zitaandamana na wale wafanyao nini? Waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona, si ndio? Hiyo ni ahadi, lakini ahadi hii haiwezi kutekeleza kazi mpaka wewe ambaye umeokoka ujue kuidai na kutembea nayo. Eh? Mama mmoja akaja akaniambia siku moja, "Dadi, nimeota ndoto." Muuliza ndoto gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naota ndoto ninaombea wagonjwa, naombea watu wenye mashida mbalimbali. Hii inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hii inamaanisha Mungu amekupatia hicho kipawa, kitoka sasa uende. Eh? Uliwahi kwenda Moi kuombea wagonjwa? Sijaenda. Umewahi kuombea majirani wagonjwa? Sijaomba. Anza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameota ndoto, lakini baada ya ndoto kumanifest ama kujidhihirisha zikafa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipawa, kuna watu hapa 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 tulipo hapa, kuna watu wameota ndoto ya kwamba wao wana kipawa cha uponyaji, wao wana kipawa cha uimbaji, wao wana kipawa cha muujiza, lakini kama haujatenda tendo lolote, kile kipawa mwisho kinafanya nini? Kinakufa. Shakutana na watu wananiambia, "Dadi, zamani nilikuwa nikiomba hivi, mbingu inashuka, naona kabisa, naona Musa na Eliya na Yohana, nawaona kabisa."
Sasa ilienda hata siku yote hata haleluya. Wakati uliona kipawa hicho, kulikuwa na karama ya unabii, lazima ichochewe kwenye maombi mengi, kwenye fasting nyingi. Kuna watu wanapenda vipawa kama hivyo, lakini vina gharama. Mtu asikudanganye, kipawa cha nabii ni hatari. Waweza pika chapati zako na kuku, uko tayari kula, sauti ikaja usile. Haya haya, tutamwambia excuse me God, huyo ni pepo kwanza, namfunga kwa jina la Yesu, lazima nikule. Utaumwa na tumbo wewe ambao hujawahi kuumwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikia ngapi? 21, eh?
Amen.
21 inasema hivi.
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Aha, aha, aha. Endelea 22.
Waona kwamba imani ilitenda kazi
Waona kwamba imani ilitenda kazi kwa
pamoja na matendo yake.
pamoja na matendo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, naye na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo, ilikamilishwa.
Yake. Amen. Amen.
Kwa hivyo ni kuonyesha usipokuwa mtendaji una imani nusu, haijakamilishwa. Kweli uongo? Jamani, naongea na nyinyi, si tunafuata maandiko pamoja.
Amen.
Msiseme yule bishop alikuja na neno lake sijui alimetoka wapi. Tuko hapa, si ndio?
Amen.
Anasema waona ya kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya nini?
Ya matendo yale.
Ya matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka nikwambie kuna watu hapa wangefanya biashara wakatajirika sana. Wacha nikwambie mpendwa, Mungu akisema nitabariki kazi ya mikono, amesema ndivyo itakavyokuwa. Sio mambo ya kukaa, oh Baba, tunaomba kwa imani. Sasa Baba, unaona nyumba hii haina chochote kabatini, hata watoto wanalia. Watoto watalia sana. Haleluya! Hata unangoja Bwana ashukishe, hata tena unaongeza ujuzi wako. Baba, hata umesema ndege wa angani hawalimi, wewe ni ndege, wewe ni binadamu. Haleluya, haleluya. Mungu ana sehemu yake na wewe una sehemu yako. Tuko pamoja? Unaona ya kwamba ile imani ilikamilishwa kwa njia ya nini? Jamani, kwa njia ya nini?
Ya matendo yale.
Ya matendo. Bila matendo haizai. Kama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema tunaingia maombi ya kufunga 7 days, we ingia, hayo ndio matendo. Jitese, jioni kuja ibada, njoo. Ndio siku ile unapita kwenye mafuta na kukanyaga, Mungu analithibitisha neno kwa ishara na maajabu. Na yale mafuta tu si kukanyaga, ni mafuta ya kukupeleka mbali. Hiyo ni anointing ya kufungua milango, kufungua mapassport, kufungua visa, kufungua milango ya nini. Eh? Sio saa zote tu kwenye ndoto, niliota niko Britain na ukiamka uko Sofia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue ya kwamba anza kufanya vitu. Haleluya, anza kufanya vitu. Kama una passport, nenda tafuta passport. Usianze kuuliza unasafiri wapi, unaenda lini. Hiyo ni Bwana atashughulika. Sikia, hata Abrahamu wakati anaenda na Isaka kumtoa, Isaka anamuuliza, baba, moto uko na kisu wapi? Sadaka. Hatuna mbuzi leo. Baba anamwambia twende, Bwana atajitolea, lakini ndani yake anajua wewe ni sadaka.
Amen.
Na kweli alipofika amemweka kijana, Mungu akamwambia, Abrahamu, usimdhuru huyo mtoto. Nimeiona imani, nilikuwa naitesti imani, kama naweza kukuamini, kama naweza kuwekeza, kama naweza kukufanya uwe baba wa mataifa, Na nimeona wewe ni baba, unaweza ukatii sauti yangu. Kutii sauti ya Bwana ni kitu chengine, si kwamba Mungu haongei. Wewe, kuna watu wanafikiria Mungu anaongea na nabii peke yake, anaongea na kila mwana aliyempokea. Sema Mungu anaongea na mimi. Tena ongeza tena, Mungu anaongea na mimi.
Mungu anaongea.
Hakuna mtu aliyeitwa na Mungu, Mungu aongeage naye. Wacha kujidanganya, anaongeaga ni vile tu wewe mwenyewe hujakubali, hata unajifanya hujasikia. Unajua kuna mtu unaweza kumwita David, na ashakusikia lakini anajifanya David, David mpaka unachoka, wachana naye. Alafu hata anaweza kuwa nilikuwa namsikia lakini niliona nijifanye sijasikia. Haleluya! Hata Mungu anatuitaga, anang'ang'ana na wewe, Msangi, Msangi, unageuka. Musa aliyetumiwa na Mungu alipoona kichaka kinaungua, maandiko anasema alipogeuka Bwana akaongea. Si Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Musa yuko anachunga kundi la mkwe wake Jethro, alikuwa anachunga kundi la Jethro, akiwa anachunga akafanya hivi, akaona kama kichaka kinaungua, hakushughulika, lakini baadaye akajiuliza, na hii kichaka kwani kwa nini? Hebu mbona haisambai? Alipogeuka Mungu akamwambia Musa, hicho kichaka ni mimi, mimi ni Mungu, ni moto ulao. Vua viatu vyako, mahali umekanyaga ni salama, nenda, nina kazi nataka kupatia. Haleluya. Kazi gani? Na kutuma kwa Farao. Mungu, mimi umekosa watu duniani. Mungu anaambia wewe, Mungu hata kuongea mimi kigugumiza anaambiwa hivyo hivyo, hata mabubu ni mimi natengeza, vigugumizi ni mimi, ni mimi nimekuchagua. Maana Mungu anachagua yale mambo manyonge, yale mambo madhaifu. Unaweza ukajiona wewe ni dhaifu na mnyonge, lakini Mungu amekuchagua ili utukufu wake uonekane juu ya maisha yako.
Amen.
Mungu hajachagua watu wamekolfa. Mungu amechagua watu walio na mapungufu. Na uking'ang'ana kuyaangalia mapungufu ya Bishop Msangi hauendi mbinguni, maana yatakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe una mapungufu yako. Maandiko anasema navichagua vitu vidhaifu ili niviaibishe vyenye nguvu. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Na ndiposa mimi nakwambiaga ukitaka kuimba kwa church, hata kama sauti yako inakaa haiko clear, wacha kujali, wewe imbaga tu, Mungu ataanza kuishughulikia mwenyewe, ataitengeneza, na one day, one time utaimba. Tunataka atende kazi zake yeye mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Umefika ngapi dada? 23 eh?
Amen.
Hebu 20 24.
23.
23, oh sorry.
Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahimu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Endelea hivyo hivyo na Rahabu yule kahaba. Unasikia kitu kimoja?
Amen.
Umesikia hiyo? Kahaba, kahaba si mnamjua?
Amen.
Halo, si mtakatifu, kahaba. Soma.
Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine?
Aha. Sikia, unaweza kudharau watu ambao hawajaokoka, lakini wanafanikiwa sana na wengi ni wapeanaji na hawajaokoka.
Amen.
Kama uamini, soma maandiko katika kitabu cha, utajisomea nyumbani, wewe andika tu kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa hajaokoka. Haleluya, alikuwa hajaokoka.
Amen.
Maandiko anasema katika sala zake na kupea sadaka na kuwapa watu, kuwapa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama huna neema ya kuwapa watu, huwezi wapa. Tuko pamoja?
Amen.
Kuwapa. Maandiko yanasema mbingu ikamshuhudia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika hapa mbinguni, zinanihangaisha, lakini nataka ufanye kitu kimoja.
Mtumishi nabii aje kwako. Sasa tuma watu vijana wako waende Yafa kwa mtu mmoja anaitwa Simeoni mtengeza ngozi. Pale utamkuta naye mtu mmoja anaitwa Simeon ambaye ni Petro. Haleluya!
Amen.
Na Petro, maandiko anasema naye Petro akaambiwa na Roho Mtakatifu akiwa kwenye mfungo wake juu ya dari, amekaa juu ya dari anafunga, akaambiwa Petro, shuka, kuna watu watatu wako hapo, usijali, usiogope, fuatana na wao, kuna kazi. Kinachomtetea ni yale matendo. Sema matendo, sema matendo.
Matendo. Matendo.
Huyo kahaba Rahabu, Biblia inamuita kahaba, yani malaya kwa Kiswahili cha kwetu, si ndio?
Amen.
Lakini alichokifanya kilileta uokovu kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alifanya kitu pengine hata Mpentekote hangefanya. Nanuingira mndu chobwago. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu, maandiko anasema akawatambua hawa ni watumishi wa. Ukisoma katika hiyo historia utasikia anasema hivi, Mungu wenu ameiteka nchi hii. Tumesikia habari matendo ya Mungu wenu jinsi amefanya wafalme wa Hiti, wa Filisti, sisi sote tukaingia baridi. Na hii nchi Mungu, wewe fikiria mtu ambaye anaongea ni mtu hajaokoka. Akamwambia, naomba mniapie kitu kimoja, mimi nitahatarisha maisha yangu, nitawaficha, lakini mtakapokuja kwa ukombozi mnikumbuke. Akamwambia okay, tusaidie, pandeni juu ya dari. Kupanda juu ya dari, majeshi yakaja. Rahabu, kuna watu wameingia hapa na hawajatoka bado. Rahabu akasema watu gani? Anashangaa. Akaambia kuna watu walitoka kabla mlango kufungwa, walitoka, wafateni mbio. Jamaa walipoenda Rahabu tena akawapandia tena, akamwambia mimi nimeponya roho zenu, hakika mkija Mungu wenu akiwaleta mkichukua munihesabu. Biblia inasema wakamwambia Rahabu, nenda chukua baba yako, mama yako, ndugu zako na kila kitu chenu, muje mkae hapa, alafu funga kitambaa chekundu hapa, tukija hatutaigusa nyumba hiyo. Usipofanya hivyo usitulaumu. Rahabu akafanya. Maandiko anasema akaokoa nyumba yake yote. Malizia ile ilikuwa 24 eh?
25.
25.
Amen.
Ehe, soma tena.
Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine?
Endelea.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Hivyo haizai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haizai. Imani lazima kama umeokoka unaishi maisha ya imani, lazima kuwe na kitu unafanya. Fanya kitu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pika, pika chakula, kanga viazi. Kitembea kwa nyumba za watu ambao hawajaokoka wanapika viazi kwa laini. Wewe kazi yako kwa support, nipatie viazi vya shilingi 20. Ingia anza kupika viazi na vyako unaviombea, na Mungu ataona, atabariki kazi ya mikono yako. Unaanza na kilo 2, baada ya 2 umefika kilo 5, baada ya 1 umefika kilo 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatafuta sababu ya kukubariki na ni wewe ndio utaisababisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamezoea tu pokea, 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 pokea magari, napokea, na una hata driving school. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka la kutoka heaven. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakusaidia sikusaidii?
Saidia.
Sijasikia. Nakusaidia sikusaidii?
Saidia.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linakuwa na umaskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hatuko tayari kuzaa. Unaona, imani na matendo ilizaa, wala imani pasipo matendo haizai. Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale kuku wenyewe original haiwezi kuzaa mpaka wapate jogoo, na wakizaa mayai yao hayawezi zalisha vifaranga. Wachana na hayo mayai ya siku hizi. Haleluya, zile ni za biashara, lakini wale original lazima wapate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uketi, eh? Sometimes unakuja, nakumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa kwa ofisi yangu na dada mmoja ametoka nchi fulani. Bwana Yesu asifiwe, na alikuwa anarudi hata sasa hivi tunavyoongea ndo anapanda ndege anarudi huko Ulaya. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia ataondoka na ndege saa 2. Hata sasa hivi kama yuko juu ya mahewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaketi na yeye akaniambia niko na 7 years niko nje. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakusanya, nataka kuwekeza, lakini ghafla kunatokezea tatizo, mara mtu mgonjwa, na ugonjwa wenyewe unachukua pesa zote. Mara kidogo nimewekeza, nishaamua, nishatafutiwa shamba, nataka kujenga biashara kubwa, nijenge angalau nyumba, niwekeze nyumba ya ghorofa 4. Na kuambia kunatokezea tatizo inafeka. Akaniambia mimi ndio maana nimesafiri usiku mzima na naenda na ndege kesho, lakini kesho ningekuwa kwa ibada, lakini sasa siwezi, niombee mchungaji. Kamuita brother Njulu njoo, nikamwambia njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Saa ingine kuombea wamama kwa ofisi ukiwa peke yako ni shida, maana zinaweza zikatumia. Haleluya.
Amen.
Na akaniondoka akaniacha vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema niliyo nayo Bwana akafanye jambo kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafanya vitu tukiwa na imani. Fikiria, unaweza fikiria ati unawekeza pesa, unataka kuanza biashara. Wewe unawekeza pesa, unaamua kujenga kibanda, unajenga, unasema Yesu ni Bwana. Kuna watu wana struggle na wana nafasi nzuri, anakuambia ile madola anapata ni madola. Nileta raia around 5M yote inasokwa na ugonjwa. Wewe mwenyewe hapa ningekupiga hafu hiyo hafu ya millions, unafanya vitu hapa mpaka unatingisha watu, na asubuhi unaingia ukiwa mjeuri hapa kwa nchi. Bwana Yesu. Wewe nacheza. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kuna vitu mpaka wewe ushikane na Mungu na utembee na Mungu sawa sawa na neno lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakristo wengi wanapenda Mungu sana, lakini matendo yao yamekataa. Kweli hata Mungu anajua unampenda sana. Hata kwenye maombi yako, Baba, niondoke kwako niende kwa nani? Ni wewe. Haleluya. Lakini Baba anakuambia basi piga hatua nayo. Mwaka wa 40, 40 years. Watu ambao walikuwa wamekusudiwa ndani ya siku 11, 40 years. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na nikifundisha hii neno mimi nafundisha kwa kila mshirika. Tuko pamoja? Ukilisikia, ukilichukua litakusaidia. Usipolisikia, ukilisikia na uliache bado litakaa tu, si ndio? Si ni kweli jamani?
Amen.
Mungu anasema neno langu halitanirudia bure. Nikilituma lazima litimize makusudi niliyotuma. Kuna mtu atasikia hapa na atachanyika na ataanza kutembea kwa imani. Haleluya. Matendo, haleluya. Matendo ndiyo yamebeba ahadi za Mungu. Matendo. Umesikia kile kanisa la Matendo ya Mitume, watu walijaa matendo. Eh? Hata watu walipoambiwa watoe, walileta kila kitu, mashamba, wakaleta magari, wakaleta manguo. Matendo. Hapo ndo unapata kina Dorcas, mama aliyejaa imani, alikuwa na ministry yake ya kuwasabu wajane kwa ile nafasi yake ndogo. Dorcas alikuwa na huduma ya kusabu wajane wa church.
Siku alipodedi Dorcas, maana kila mtu lazima atakuondoka, lakini si ukiondoka na wewe pia umetengeneza kitu umewacha, sio unaondoka hata hakuna hata kitu umetengeneza. Haleluya! Maandiko yanasema, haleluya, wajane.
Amen.
Halo, familia ile mazishi, akakutana na laini ya wajane. Petro akauliza mtu yule alikuwa anatembea na maana yake ni nini? Wakasema hizi nguo ni Dorcas aliwatengenezea. Sasa wana uchungu, yule ambaye alikuwa na baraka yao ameondoka. Maandiko yanasema ile neno ikamshika Petro, akauliza mmemweka wapi? Yuko gorofani, tushamuosha, twangoja ufanye ibada ya mazishi, umstiri aende mbele za haki. Petro akachukua wawili, tupande, akapanda ngazi juu, kuta Dorcas amelala, niko tayari kuingia heaven. Mungu, Petro akaomba, maandiko anasema hasira za rohoni na msukumo. Unajua kuna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako maombi, umeona kitu sasa unaomba kwa ile imani yote. Amebeba huduma huyu mama na ameondoka katika kanisa hili. Mungu, inua huduma hii, huduma ina watu wachache. Mungu akamwitikia Petro, nimesikia. Kuna sometimes unaweza fanya huduma hata ukija tunasahau jina lako, tunahitaji huduma eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko anasema pale pale Dorcas akaingia joto na akachefua. Dorcas akamwambia Tabitha, leta mkono, amka. Amka. Watu wako nje bado wanalia. Dorcas, haleluya. Watu wanalia, wanaomboleza. Dorcas wa kwetu, jamani, tutapata mtu mwenye neema kama Dorcas wapi? Wanaona Dorcas, wanafungua mlango, wanashuka magwiji waliopakwa mafuta. Haleluya, Dorcas anashuka. Watu wanamuona wanasema ni Dorcas, ni malaika wake. Matendo yalimfufua Dorcas. Inafufua matendo, inafufua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo inafanya nini?
Inafufuka.
Inafufua. Hmm? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue pasipo matendo pasipo imani, pasipo matendo haizai. Dorcas akafufuka na akaamka na akahubiri Injili na akaongezewa miaka mingine. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Matendo ndiyo yamebeba ahadi za Mungu. Kama hakuna matendo, pia kama hakuna bidii, kuna kitu kimoja kinachoitwa bidii. Watu wanakosa bidii. Bidii ni kujibidiisha, kulipa gharama ya bidii. Pia hakuna ahadi. Kama huna matendo wala hauna bidii, hakuna ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Mungu anaangalia hata bidii. We unaweza danganya Bishop Msangi, lakini huwezi danganya Mungu. Kweli uongo?
Kweli.
Kweli uongo?
Kweli.
Unaweza nidanganya mimi eh? Unaweza nidanganya tuko pamoja, lakini wewe ndio unajua, si ndio?
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ukitaka ahadi za Mungu kwa maisha yako, wewe tenda kama neno linavyosema. Angalia maneno haya ya muhimu sana katika Kumbukumbu la Torati 28. Tuko pamoja?
Amen. Verse 1. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Mungu wako
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote Nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndipo juu ya mataifa. Unajua maana ya kutukuzwa? Kutukuzwa ni kuinuliwa. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokuinua juu ya mataifa yote ya duniani.
Duniani.
Kumbe wewe bado uko pale. Haleluya.
Amen.
Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa. Mataifa ni watu wajaokoka. Watu wajaokoka wanataka waone Mungu wako, si Mungu wa imani. Una imani kubwa na nyumba inafungwa, si ndio? Una imani kubwa, Bwana Yesu asifiwe, na kila kitu hakiendi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wamerudi nyumbani. Kumbe ungefanya tu kidogo, Mungu angekuzibia aibu. Lazima uwe na kitu ambacho utafanya kitagusa Mungu na Mungu atakubariki. Mungu anatafuta sababu ya kukubariki lakini haoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fanya kitu utakapoisikia. Namba 2, sikia, ngoja. Hiyo namba 1 ndivyo utakavyofanya. Namba 2 ni ahadi. Ahadi. Sema ahadi.
Amen. Ahadi.
Kanisa lote sema ahadi.
Ahadi.
Ahadi ndio hiyo namba 2.
Na baraka hizi zote
Na hizi baraka utakapotii, hizi baraka zote
zitakujilia,
weka Kiswahili na nida.
zitakujilia kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Hizi baraka zitakujilia. Wajua kinachokujilia kinakujilia na kuzipata baraka zote.
Amen.
Haleluya. Nike tu hiyo moja Kiswahili kikubwa tu tafadhali.
Amen.
Kujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Wewe ni kutii sauti. Nimekuambia hakuna mtu kwa hii church Mungu hajawahi kuongea naye, hakuna. Ni wewe mwenyewe hujaamua, lakini anaongeaga. Ambia neighbor, Mungu anaongeaga. Hata jana alikuongelesha, lakini ni wewe tu unajifanya usikii. Haleluya. Si ni kweli? Mungu anaongea. Nimetoa mfano mzuri. Brother David anapita. Hebu kuja Brother David. Simama hapo baba, hapo. Twende sasa. Na mimi nakazana, David, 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 na hataki kuitika, lakini anasikia, lakini ajifanya hajasikia mpaka mimi nachoka na achana naye. Hivyo ndivyo Mungu anavyotuona. Anakuita. Maandiko anasema angalieni huyo Roho wa Mungu anayekaa ndani yenu, msimkwaze asije akaondoka. Roho Mungu ukimkwaza anaondoka, anakuonya usifanye na wewe unafanya, usiende na wewe unaenda. Wachana kuangalia macho hayo yaombee yapate toba uti. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mjini utabarikiwa mashambani, ukiwa town unabarikiwa ukiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na wazao wa nyama wako, mifugo yako, maongeo yako ya ng'ombe wako, wadogo kwa wakubwa. Litabarikiwa kapu lako na chombo cha kukandia unga, mpaka chapati zako unazokula zinabarikiwa. Wewe unafikiria Mungu ni wa mchezo? Sinasema kukanda unga, ama unaelewa unga unakandwa vipi? Utabarikiwa uingie hapo namba 6. Uingie hapo utabarikiwa utokapo. Yaani unakuwa blessing. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Umekataa Mungu asipige adui mbele yako, maana hutaki kutii. Kazi ni kidogo, eh? Ni hapo dada nani, eh?
Amen.
Ati inasema soma hapa juu inasema
7. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Kupigwa mbele yako. Na ndiposa unaona tuko na hiyo anointing feet ya kila adui anayeona mabaya ambaye hujamchokoza, anataka wewe ukianguka, aone biashara yako inaanguka, aone ndoa yako inaanguka. Hiyo ndio tunakuja kuwashughulikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maki hiyo weka kwa dari yako, kuanzia tarehe 3 tunaanza fasting, itakuwa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday ni 7 days. Sasa hapo ndo kindembwendembwe. Haleluya. Bwana si amesema Bwana atawafanya adui zako. Nani atawafanya?
Bwana.
Ni mimi Bishop Msangi? Semeni hapana. Ni mimi Bishop Msangi? Kani mjaonaga wale watu wanakuwa kwa mtandao? Bwana Yesu. Mungu anataka tutii. Mungu anataka tuingize kwa matendo. Sikwambii ukaanza kuiabudu yale mafuta ambayo tutakanyaga. Ni siku hiyo Mungu atatupatia ni matendo, tunapita na hiyo story tunamalizana nayo. Hatutaufanya biashara kuuza mafuta. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watapigwa mbele yako. Wafanya nini? Watatokea kwa njia moja.
Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Unaona? Hizi ni baraka za wana. Mungu anasema atakupigania. Kale kamchawi kanakuloga kila siku, kanataka kanaona watoto wako wanapita vizuri, wana bidii, wanaanza kutumana watoto wengine, nendeni mkachukue kitabu ya Mose muniletee. Na yule naye anaambia na uhakikisha kuoni. Sasa ile watoto wameenda break, wameacha vitabu. Katoto kingine kanaingia kanabeba kitabu kanaweka ndani ya bag kanampelekea. Na mtoto alikuwa anashika namba nzuri, ameanza kurudi ikifirika. Haleluya. Unaanza kumuona amekuwa mkurugushu kwa nyumba. Mahali TV iko ndo anataka apande juu ya TV, si ataangusha. Jamani, mami nitakuchandika nyani. Umekazana utatandika. Kumbe wewe umesahau. Ukiona tatizo kama hilo, chukua sadaka, nenda kwa Bishop Msangi, nakuja kumpandia mtoto wangu sadaka, usije kwangu mikono mitupu. Haleluya. Akina Ayubu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huyo huyo tumeongea habari zake, Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tulifika ngapi?
7.
Nenda 8.
Bwana ataiamuru baraka hii.
Bwana ataiamuru baraka. Yaani Mungu anasema wewe baraka, ninakuamuru na kutuma sasa, nakutuma kwa Brother Steve.
Amen.
Unajua baraka ikiamuriwa mzee haisimami. Ikikutana na pepo nasema Bwana ndio ameamuru tupishe tupite. Mwenda wapi? Tuenda kwa Brother Steve. Unapata tu favor, kibali. Unasikia watu wanakupenda. Wednesday tulisoma ati Yusufu akapata kibali mbele ya mkuu wa gereza.
Amen.
Kibali, Mungu anakupatia tu neema, milango inafunguka tu. Sasa ile unafikiria leo tunakula nini, unasikia Mungu anakugusia mtu, anakwambia halo, Bwana asifiwe, amen. Ai, unajua nilikuwa nimesahau, nimekumbuka nini? Nilikuwa na ile deni yako ya 5000 nakutumia sasa hivi. Unasema chap chap mlango. Mpaka uwe pia ulipatikane. Haleluya.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako.
Sema ghala zangu.
Ghala zangu.
Alafu mambo yote nitakayotia nini? Mkono wangu. Si nimekwambia Mungu atabariki kazi ya mkono wako.
Amen.
Tunakubaliana?
Amen.
Mambo yote utakayotia mkono wako.
Amen.
Kwa Mungu hakuna biashara ndogo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao una biashara, njoo nikuombee, nikuombee uanze. Usitarajie vitu, hata anza tu na hiyo ndogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chupa moja ya mafuta ni 300. Sawa. Viazi unanunua vya 150. Sawa. Nini nyingine unanunua? Rangi na makaa. Ukikosa makaa, pika na kuni, okota kuni hapo nje, twende kazi. Jioni unakaa pale Sofia, unakaa hapa sikujua, unakaa hapa, unaanza kuona Mungu analeta tu makastoma. Hapa hapa kwa hii kona yetu ya church hapa kuna mama mmoja ukaga hapo akiuza ndizi. Nilimwona alianza na ndizi kama tatu. Sasa ukifika Mazigi sasa ni matuo matuo ya ndizi anauza na anaenda pia. Sema Mungu atanibariki matuo matuo.
Mungu atanibariki.
Sema Mungu atanibariki matuo matuo.
Mungu atanibariki matuo matuo.
Mambo ya kusema mimi ni housewife, hiyo iliisha 1960 ngapi? Nafikiri iliisha 75. Sasa saizi hakuna cha wife house.
Kila mtu kuna kitu ana do. Husband analeta na wewe wife unaleta.
Amen.
Husband akikwambia mimi niko tamu, unamwambia dadi, usijemwachukua hii 3000 wife umetoa, nilikuwa na save.
Amen.
Ile biashara yangu ya viazi nilikuwa na save. Si hata atasema oh glory to God, God asante kwa kunipa wife mwenye hiyo. Umesema wewe, mimi sijasema. Haleluya. Sema Bwana asante kuanzia leo.
Bwana Kuanzia
Hii ni tamu. Imefika ngapi? Tuimalizie tuondoke. Tuimalizie tuondoke. 8, eh?
8.
8. Bwana ataamuru baraka ije juu ya ghala zako. Ghala ni akaunti zako, account banki yako, sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atabariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Ehe, Bwana
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake,
Josephine. Uwe Ehe, endelea
kama alivyokuapia.
Kusoma 11 kwa ajili ya wakati wetu. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kumbe tukimtumikia Mungu hata watoto wetu watabarikiwa. Eh? Siri iko kwa kumtumikia. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia 12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
Amen. Amen.
Eh? Na kwa
Barikia kazi yote ya mkono wako,
na kuibarikia kazi yote ya mikono yako.
nawe utakopesha
Sema, fanya hivi Bwana Yesu, fanya hivi na sema Bwana Yesu, kuanzia leo bariki kazi ya mikono yangu, chochote ninachokishika Bwana kijumlishe, kikaongezeke, nikianza na kidogo nikapate matuo matuo katika jina la Mungu akupatie hiyo neema.
Bwana Yesu, kuanzia leo bariki kazi ya mikono yako, chochote ninacho Bwana kijumlishe, kikaongezeke, na kidogo
Nasema Mungu akupatie neema.
Amen.
Simama kwa miguu yako, sema Bwana.